Kutoka 101.5 Iringa, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mwanahabari mkongwe nchini Tanzania ambaye pia aliwahi tunukiwa tuzo ya heshima ya udaktari kutoka mkoani Iringa, Dr. Tumaini Msowoya amewataka wanawake kuungana kwa pamoja katika masuala ya maendeleo ili kutokomeza umasikini. Dr. Msowoya amesema hayo wakati akitoa msaada kwa wanawake wa mkoa wa Iringa kama fadhila kwa jamii ya wanawake wanaojishughulisha na biashara mbalimbali katika kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa.
Huwa kupita kila mtu anunue tunda hata moja tu. Hawa wanawake wangeshinda siku nzima hadi saa 2 usiku? Hapana. Kama kila mwanamke angepita na kununua tunda moja tu, watu tu wa Iringa peke yao, kina mama wasingesota muda mrefu. Sasa kwenye ile dhana ya kupendana nilitamani tuilete kwenye vitendo. Tuseme tunapendana, lakini tufanye kwa vitendo zaidi. Tuwasupport wenzetu. Ukimwona mama amebeba mtoto, anapitisha ndizi, haimaanishi unahitaji ndizi. Unahitaji kumsupport ili arudi nyumbani akapumzike.
Aidha, Dr. Msowoya amewataka wanawake hao kuungana kwa pamoja na kuunda vikundi vitakavyowawezesha wao kupata mikopo inayotokana na 10%, huku akiahidi kuwasaidia na kuwa balozi wao katika uundaji wa vikundi hivyo.
Tunajua serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatoa mikopo kwenye zile 10% kwa ajili ya wanawake, walemavu na makundi mengine, kwa hiyo na vijana. Sasa kwa sababu inatoa ule mkopo, hawa kina mama wajiunge kwenye kikundi. Sio rahisi kufikiwa mtu mmoja mmoja. Mimi nitakuwa kama balozi wao, nitakuja kuwasaidia, watajiunga kwenye kikundi, watakisajili manispaa na wataomba mkopo. Naamini watapewa pesa kidogo, kwa sababu zile pesa zipo na wanaopewa kina mama, lakini hawezi kupewa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wito wangu kwao ni huo, wakubali nitakavyowashauri wajiunge kwenye kikundi.
Kwa majina naitwa Felista Linus Kigala na nimepokea zawadi kutoka kwa Tumaini Msowoya. Namshukuru sana, Mungu ambariki, amjalie, amuongezee siku za kuishi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Christina Linus, ni mfanyabiashara mtaa wa Windini. Mimi binafsi nawashukuru sana waandishi wa habari kutufikia siku hii ya leo. Pia namshukuru dada huyu kwa hizi hela ambazo ameweza kutugawia siku hii ya leo kwamba tuweze kuinua mitaji yetu. Nasema Mungu ambariki sana.